Tulikuwa 1.2 million. Hao watu wa Mount Kenya nawaomba hivi. Si serikali imeingia wakati wetu, hao wengine wamepata kiburi, washajitoa. Nimeona hata Ndindi Nyoro mbunge wa kwangu ashatolewa. Na William Ruto kwanza nataka kushukuru. Huyu Ndindi Nyoro watu wanasema hapana, huyu usimguze, ndiye anafanya kazi zaidi Kenya. Lakini mimi kama mtu wa Kiharu nauliza hivi. Mimi kwanza nichagua Ndindi Nyoro hata kama nilikuwa Azimio. Juu najua kutumia mambo ya CDF. Lakini kuna mtu mwingine anasema ati usiguze Ndindi Nyoro, yeye anajua kupanga mambo ya CDF. Na mimi najiuliza hivi, kwani tulikuwa tunachagua mwenye ataenda kuiba hapo? Tulikuwa tunamchagua kwa hiyo kazi? Si ni kazi yake anafanya? So Ndindi Nyoro ametolewa pale kwa sababu moja. Hata William amekaa chini. Mimi nakumbuka Ndindi akifanya campaign, alipiga familia ya Kenyatta zaidi kushinda hata mtu mwingine wakiwa na Rigathi Gachagua. Na hiyo ndio kitu tunataka ishe Kenya. Tunataka viongozi ambao na tumeangaza na William Samoei Ruto. Na huyu mtu wacha tumpe credit mahali inafaa, Mr. Speaker. Hata kama William Ruto atafanya kitu kingine kubwa, hii mambo ya kuunganisha Kenya saa hii tunaweza simama hapa tuseme Luos wenye saa hii ambao wako na shareholders kubwa kama vile naambiwa kuna mambo ya shareholders katika Azimio, ati saa hii wanaweza kaa kwa serikali wa negotiate interest zao ndani ya serikali, lakini si ku negotiate wakiwa nje kama opposition venye akina Rigathi na grupu yake walikuwa wanataka. Na hii ndio maendeleo. Hii ni siasa duni ya ukabila, ni imepitwa na wakati. So Rigathi Gachagua, my friend, sisi ile kazi ilikuwa nataka, umeondoa watu wa Mount Kenya katika serikali, wametoka. Saa hii nasikia unasifiwa, lakini mwenye unakusifu Rigathi Gachagua, hata ukienda umuulize, wakati ulikuwa kama deputy president ulisaidia watu wa Mount Kenya nini? Hakuna kitu anaweza onyesha. Saa hii nasikia wabunge wengine kama Nyandarua hapa, kuna mbunge anaitwa sijui mama hapo anasema ati unakuuza Gachagua, sijui usikuje, usifanye nini, na yeye Gachagua anasema usikuje Mount Kenya. Rigathi ako na nini saa hii as per now tunaongea, ambaye anaweza offer mtu wa Mount Kenya isipokuwa tribal divisive tribal politics ambaye anachaji watu wetu pale wa Mount Kenya waweza kutoka kama 207. Na hii kitu ya 207, Mr. Speaker, tunaomba William Ruto as a commander in chief, kama kuna kitu yote tribal ama kuna mwanasiasa wote tribal, tuko na NCIC ambayo ni National Cohesion. Au watu wakuwe accountable. Rigathi Gachagua wakati anasema president asiingie Meru, wacha akuwe accountable. The president is a symbol of national unity. Hauwezi fungia president mahali fulani ama umfungie State House ukisema asiende Mount Kenya simply because wewe ulishindwa na kazi yako. Saa hii hutaki president aingie pale, asilete maendeleo kwa watu, ili 2027 ipate William akiulizwa, wewe kuanzia 2025 wakati Rigathi Gachagua alitolewa, alikuwa impeached, hujakuja hapa, hatuna maendeleo, na yeye ni president. So Mr. President, kuja pale Mount Kenya, sisi vijana tuko nyuma yako. Na najua hata kama watu wa Mount Kenya hawatakuwa ndani yako, kuna wengine wachache ambao wanataka maendeleo kama sisi watu wa Murang'a. So Mr. Speaker, na nikimalizia nasema hivi, hiyo path ama hiyo mwelekeo hao watu wametupeleka wa viongozi wetu, kumbukeni hawa the most experienced political leaders we have in this nation. Tufuate kama vijana na Gen Z, ile unity mlikuwa mnataka hamuwezi pata kwa Rigathi Gachagua. Hii ndio directions. So Wakenya wote nawaomba hivi, wacha tu form, wacha tuingie serikali na baba na Wakenya wengine na William Samoei Ruto, tufanye maendeleo pamoja. 2027 tusikuwe na vita, tufanye transition mzuri na Kenya iendelee.